Na jana Mheshimiwa Ruto amekuwa hapo Malava. Kuna mambo ameongea ambayo ndio tunasema kama kweli we ni Mluhya na umesikia yale Ruto amesema jana, na anasema eti hawa watu hawana akili, hawana ajenda. Alisema hakusema? Alisema hakusema? Ninyi mkiangalia hawa vijana wenu, sisi tunakaa kama hatuna akili. Ukiona huyu Senator Boni Khalwale, he's a doctor of medicine. Amesoma kuliko hata hiyo vitu ya Ruto. Sijui huyu jamaa alisomea nini? Ati masafu, mambo ya masafu, masafu. Ukiona huyu Edgar Busiega, huyu ni wakili. Wamalwa wakili. Huyu Cleo amesoma. Huyu, na mbona anasema ati sisi hatuna akili? Sio ni madharau jamani? Tuko tunasema hivi, tarehe 27 Novemba, haki ya Mungu hii madharau itakwisha. Kupitia kura yenu, haki ya Mungu hii madharau itakwisha. Tumekubali Waluhya tudharauliwe, watu wanatubebea akili. Mtu amekuja hapa kulaunch hii barabara, hii barabara kutoka Malava kwenda Ikoli, amekuja kulaunch hii barabara kwenda Summit, wakati Malulu alikuwa hajakufa. Sasa jana, sababu ya kura, baada ya miaka 3 anarudi kulaunch barabara ile ile alilaunch, na anafikiria ile mara ya kwanza nyinyi mmesahau alikuwa amelaunch hiyo barabara, mara ya pili mmesahau, ambayo tunaenda kuamsha Mluhya na tunaenda kurudisha hiyo heshima. Na huyu mjinga anaitwa mjinga, anaitwa Mluhya. Nataka niambie Bwana Farouk na Ruto, wanasema mjinga akierevuka, mwerevu ako mashakani. Haki ya Mungu, huyu Mluhya unaita mjinga, tarehe 27 anaenda kuerevuka na wewe utakuwa mashakani. Mlita DAP? Hapana. Hii kampeni sio chama kimoja. Hii kampeni ni ya Waluhya wote, na kila Mluhya popote ulipo, ujue ya kwamba siku ya ukombozi ya Mluhya imefika. Na wewe ukitoa kura yako kwa Seth Panyako, umetupa mkombozi wa jamii ya Mulembe. Seth, this is a mission. It's a sacred mission that we are putting upon your shoulders today. And the hand of history will be laid on your shoulders beginning today.